Hai, hai, hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ni mwaminifu. Mimi ukiniita Mama Taifa Evah Mwalili wa Ligi ya Washindi itakuwa sawa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jumapili hii, Jumapili nzuri, Jumapili ya baraka, anga iko sawasawa kabisa, we thank God. Na ni Jumapili tarehe 8 Mei, Jumapili ambayo tunaita Mother's Day. I tell you, celebrating mothers. Mama, we celebrate you katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mama, I pray ya kwamba Mungu atakupanguza machozi, Mungu atakushangaza. Uzao wa tumbo lako utatenda mambo makubwa ya ajabu kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ufurahie matendo makuu yake Mwenyezi Mungu kwa uzao wa tumbo lako. Mama, Mungu akupanguze machozi yote. Mungu akuondolee aibu. Huyo Mungu ambaye anajua kurembesha, mama akurembeshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Allow me to celebrate my mother ambaye anaitwa Sabina ya ama Mama Musembi. Celebrating mama pia. Mungu akuinue, maombi yako Mungu ayajibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. And all mothers wote nawaombea mema. Na pia mimi kama mama I celebrate myself. Celebrating myself, I tell you. Ni baraka, by the way, ni baraka kuweza kuleta uzao katika ulimwengu huu na kuomba kwamba huo uzao uweze kufanikiwa na kusimama kwenye pengo kwa sababu ya huo uzao. So mama, you are blessed. We celebrate you katika jina la Yesu Kristo aliye hai. May I encourage you na neno la leo from the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 7 na verse 9 pale. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7 pale. Biblia inatuambia kwamba we are hard pressed, kutoka kila kona tumefinywa. Hebu enda usome pale uone ya kwamba twapata tabu kila wakati. Kila kona tumefinywa. Lakini hatujaachwa bila msaada. Hatujaachwa tukiwa na tunaweza kuwa tunapitia mashaka, lakini Mungu hajatuachilia mpaka mahali ambapo tumekata tamaa. Sikiza, taabu iko katika ulimwengu huu na hautaepuka. As long as uko katika ulimwengu huu hautaepuka. Taabu, matatizo, changamoto zimejaa. Lakini kitu ambacho nataka kukuencourage nacho siku ya leo na ambacho mimi kimenipatia nguvu, maana mambo ni mengi, situations ni nyingi, hali ngumu, si magonjwa, si pesa, si nini. Kitu ambacho kimenipatia nguvu ya kuendelea ni kujua ya kwamba Mungu hataniacha bila msaada. That is what I want to encourage you, even as we celebrate Mother's Day. Mungu hatakuacha bila msaada. What you're going through, He is going to make a way. Hatakuacha ukiwa umezubaa, hatakuacha bila msaada. Be encouraged.